Kujeni hapa. Njoni, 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 njoni. You know kwa nini unaweza soma na mtu kwa shule moja, class moja, na wewe unapata D minus ama E ama C minus, eh? Wengine anapata C plus, B plus, A plain, D plus, B plus, B minus. Do you know why? And do you know why you can go with someone kwa competition nyingine, alafu wewe unakuwa last, mwingine anakuwa mbele yako? Do you know why you can go to an interview? For example, umesomea hospitality hii za kupika hizi, mumeenda kama watu 20, alafu kumbuka wewe utakuwa namba 20, utakuwa 20 na uta feel terribly, wengine atapita. Do you know why? Now let me tell you the reason why. Nikwambie, understanding, lack of understanding, understanding na uchawi imekuzungura, imekuzungusha, mawachawi wanakuanda, wanakuwinda kila mahali. Yaani hauna nyota, inaitwanga nyota. Wengine hawananga nyota. Kuna wengine hawananga nyota kabisa, hata si kurogwa, hawana tu hiyo nyota, hawajarogwa, wengine hawana tu. Nyota, nyota kuna. Mimi nikikaa chini, okay, Biblia imeandikwa kwa Biblia. Kuna Biblia ingine inanifurahishanga sana, ni Proverbs. Ukienda kukula, alafu umekula hadi zile ugali ndogo ndogo zimebaki kwa sahani, unachukua yote unaunganisha na nini, unakula yote hadi ukuje supu, hadi ulambe sahani na tangi yako nao ulambe hadi mwenye ameleta chakula anajiuliza, na maji yako kuletea hapo ya kuosha sana, na sema maybe umeosha. Yaani umeosha tu na ulimi. Yaani mtu ambaye tabia yake ni mbaya, mchoyo, shetani shindwe. Mtu anakuuliza describe. Kwa geography pale nilisikia nasikia naambiwa describe. Na describe. Kwa CR pia kaja naona describe 20 marks. Describe 20 marks. CRE describe. Geography describe. Biology describe. Kama hizo nilikuwa naona high school. Description, describe, describe. Describe. Describe iko tofauti na rewrite, ama iko tofauti na explain into details. If someone asks you to describe, yani explain this thing into details. Sasa wakati nimesema pale I need, unajua sikusema director and act. Kuna wale they lack understanding, so nyani aunangi kundule wanakimbilia kitu ambayo haizi fikia. If I say director is acting, is different when I say I need explanation. I need you to describe for me. Kuna parts zingine sielewi. These people are passing through a lot. Tuseme ukweli. But kama sijaelewa part ingine, kwani si we have freedom of talk? Tuko na freedom ya kuongea. If I say I need you people to explain, hata nimesema pale. Hapa najua hamtanielewa, lakini kama wewe uko na maelezo zaidi nielezee, but usijudge, don't judge a book by its cover. Mimi nimesema kitu rahisi sana, hata mngenianza kitambo. Subscribe this YouTube channel. Nilianza kitambo nikasema nijiuliza. Ukienda umewatch ile video pale, Pale Director J alimwaga wale watu anointing oil. Hiyo video kuna venye iliruka hadi sauti ya environment ika change and the nature of the environment ika change, imeruka ch. Alafu hapa kale kando tuliona soko Elijah Kibe kama anavaa nguo, na mimi nikasema tena hapo ndio nataka maelezo zaidi. Wengine wameanza kusema, oh, wewe unasema Director J is acting. Oh, sijasema na act. Alafu nikauliza tena, kwani Director J hakuwa anajua anaongea na Kibe? What is the difference between Kibe and Elijah and Malaika? Ati Malaika ameshuka ameingia kwa roho ya Kibe. Wewe umemuona? Umeona ikiingia, wengine umeona bwana, mtu anaweza kuelezea venye unaishi hadi ukashangaa, bwana nani anaishi vizuri? Yawa yawa yawa. Mtoto nani alizikwa vizuri kama king? Ya mtu. Uliona baba ya nani venye alizikwa? Alizikwa kama king, umeona magari zilikuwa zimejaa. Umeona, uliona harusi ya nani? Uliona harusi ya nani? Umeona mtu anaweza kuelezea kama ningekuwa ya, kama alikuwa maybe hakuwa, umebaki tu na yeye nyumbani, ametulia na wewe nyumbani tangu asubuhi hadi jioni, na nakuja tu kukuelezea venye kumekuwa huko na jaenda. Harusi, hey, umeona amepata mwanaume mdogo lakini ni mkubwa aje. Anaringa sasa na hilo maringo yote. Tuone kama atasonga na hiyo harusi yake. Sasa the same way unasema mumeona malaika ikiingia kwa Kibe. Mimi nilikuwa nataka nione hiyo malaika imeingia aje. Unajua mimi I need to see things physically. Sitaki mtu aniambie kitu alafu ni agree pia hivyo hivyo. Hata Biblia imesema whoever agree with everything is a fool. Wewe ukisema hii, hii wewe mnaenda, kila kitu yes, yes, yes. Utakuwa confused hadi ujiuze wewe mwenyewe na hujui umejiuza. Hadi uende kabisa upande ndege na hujui umepanda ndege, umeenda tu. So I wanted only to know how ile jump, hiyo video ili jump aje. Wewe kama unaelezea useme kitu juu, isema hujui kwa sababu hukuwa hapo. Vile vile pia nilikuwa na argue about leaving money in the mountain. Wengine wanasema aliacha, wewe ulimuona? Uliona akabeba hivi akauacha hapo, uliona? Umeona court, kama unaenda court, that's why we in mambo ya serikali we deal with evidence. Evidence. By the way, wacha nikwambie. Mtu anaweza kuua na hivi hapo au hata relative yako, something along that line. Na polisi ni amemuua, alafu unawekelewa. Yule mwenye ameua anawacha ako free. Ume wewe umewekewa. Like for instance, oh, mtu ameua mtu. Fenye sasa daona Dante Dari umeshika ile maini. Mimi ningekuwa Dante Dari naenda kureport, naenda na hiyo kitu kwa police station. Na siguzi. Tembeanga na gloves bro. Utakufa vibaya sana. So I need more explanation about what is going on. Ya Dave siwezi need, maana naona kitu legit. Naona kitu legit. Mimi nakwambia ile siku nilisikia mtu anasema Dave is acting. Hiyo siku mimi na wewe. Mimi na wewe mundu kumundu. Mimi na wewe head na kuchapa head makofi na kubite na kupiga na kuchuna na help na kupiga. Hiyo siku najua hujui. Nikiendelea. Mimi sikusema Director J is acting. Nilikuwa tu na need you to nitolee description. Describe how imekuwa aje? How ilienda aje? Ili happen vipi? How did it happen? Imeruka aje? Mbona haikiendelea tu hivyo? Mbona imeruka hivi? Ya inaruka kwa the same episode surely. Kwa the same episode. Alafu Unachukua mic unawekea Mtume Elijah, Mtume Kibe. Sha! Hiyo. Alafu unapanda gari, sha! Sijasema mna act. Mimi nataka tu nielezee hata mama kule Kanangulo sionangi vitu kama hizi. Mtume amepanda gari. Mtume ameweka makende kwa gari. Nenda hivi. Alafu kitu imeniuma pia nilikuwa nataka nikueleze. Mimi ile siku je alikuwa anaweka key pale nilimuona. Anaweka pale juu. Alafu anajifanya juu. Hizi ndio vitu inaniuma. I don't want, but mimi nitawatch hiyo hata kwani Nigeria movies zinalipa na tuna watch. Tunaamini ni ukweli. Ya sasa huyu sister kuna roho mbaya aje. Na mtu ana act. Mtu ana act. Sasa ona venye afanya hiyo made. Ona. Wewe roho mbaya. Wewe sitaki. Mtu ana act anatengeneza pesa, wewe unachukua serious kabisa.